Una nyumba yako wataka kuiuza milioni 50, basi mwanzo wataka advisors wa kushauri, wataka watu kufanya consultation, wataka kuchukua afkari, wataka wakili, wataka. Kwa nini? Mboni harakati zote nataka kuuza nyumba bwana, na mkataba nitaka kufanya, na akdi nitaka kufanya. Katika mujtamaa leo ndoa yataka kufungwa, shekhe atafutwa maghrib, maghrib yatafutwa na ndoa ni baada al-maghrib. Shekhe atafutwa wakati wa sala maghrib, shekhe, nina ndoa, nina binti yangu nitaka kumwozesha, na ujua hiyo ndoa ni baada ya maghrib, aqallu min rubu' saa, less than 15 minutes. No preparation, no consultation, hakuna chochote kinachohitajika. Mujtamaa imekwenda kufahamu ndoa namna hii. Nakwambia bwana, hakuna haja kwenda mahakamani bwana, kadhi mambo yake marefu, muozeshe tu huyu, ipite tu hiyo, kama ipite tu namna hiyo. Huyu huyu gari lake haliuzi hivyo, huyu huyu nyumba yake haiuzi hivyo, huyu huyu shamba lake mpaka wakili, na pengine anayemuuzia damu yake, ndugu yake, lakini akwambia katika mambo haya hakuna mchezo bwana, mpaka mambo ende sawa sawa. Hivi ndivyo mujtamaa ilivyoichukulia ndoa. Tulivyoichukulia ndoa namna hii, ndiyo matokeo yamekuwa haya. Mpaka sasa tumetatizika. Imekuwa ikisikiwa tu kuelezwa kuhusu ndoa na ushauri wa ndoa, basi mpaka wale walioana juzi bado wataka kusikiza, kwa sababu wameingia ndoa jana, leo matatizo yameanza. Wameozeshwa hapa baada al-isha, asubuhi matatizo yashaanza. Akwambia nitafutie kaseti bwana za Uthman Maalim nisikie ushauri wa ndoa. Kwa sababu tumelichukua suala la ndoa au suala la mafungamano la aqdun nikah kuwa ni lepesi kushinda ukudat zingine. Na ndugu zangu Waislamu, tulipofeli hapa ndipo tumefeli mbele.